Hapa tunajenga watu kabla ya kujenga mafanikio. Karibu ndugu mpendwa katika channel yako hii ya maendeleo binafsi ambao tunatoa elimu inayolenga kumsaidia mtu kuweza kulijua kusudi lake, kugundua uwezo wake wa ndani ambao unalenga vipaji vya kwake, na tunampatia mbinu mbalimbali za kumsaidia kufanikisha malengo, maono, ndoto alizonazo katika maisha yake. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi unaweza kusubscribe, maana tunakuwa bora zaidi ya jana. Unaweza kutumia rafiki yako linki hii ili naye aweze kufaidika na maarifa haya ambayo tunatoa kila siku ya kwanza, yani lundi, siku ya tatu mercredi, siku ya nne jeudi na siku ya sita samedi. Kuwa naye mwanzo hadi mwisho katika video hii, maana tunaenda kuangalia maskini ni nani, yaani umaskini ni nini? Umaskini ni nini? Mara nyingi watu hufikiria umaskini vitu ambavyo sivyo vyenyewe, yaani watu huzani, kuna vitu ambavyo watu huzani kwamba ni umaskini, kumbe sio umaskini wenyewe hata. Sasa ndugu mpendwa, niambie hapo chini kwenye comment unanisikiliza kutoka wapi, ili uweze kunipatia nguvu ya kuweza kuongea, maana hili naloenda kuliongea ni kitu kikubwa sana kabisa. Unaenda kubadilisha mtazamo wako kuhusiana na mambo ya utajiri, mambo ya umaskini na mambo ya mafanikio kabisa. Sasa umaskini ni nini? Ninaenda anza kuongelea vitu ambavyo wengi huzani ni umaskini, kumbe sio umaskini. Jambo la kwanza, umaskini sio swala la fedha. Yaani umaskini sio swala la fedha, kwamba leo sina fedha, leo sijui sina 500, leo sina 200 hivi hapo mimi ni maskini. Huo sio umaskini. Yaani umaskini hauhusiani kabisa na mtu kukosa hela, hauhusiani na mtu kukosa fedha kwa kweli. Jambo la pili, umaskini sio uhitaji. Kisa bado sijauza gari, mimi ni maskini. Sijauza nyumba, sijanunua nyumba, sijanunua kiwanja, mimi ni maskini. Eh? Yaani sijui nimelala njaa, mimi ni maskini. Nakosa chakula cha kukula, mimi ni maskini. Hapana, huo sio umaskini. Yaani umaskini sio uhitaji ya vitu ambavyo huna. Umaskini sio ukosefu. Yaani kisa umekosa vitu ambavyo unavipenda mno, lakini umevikosa, kwamba ndio umaskini. Umaskini sio swala la kukosa fedha, sio swala la uhitaji, sio swala la ukosefu kisa hauna kwamba wewe ni maskini. Hapana. Mara nyingi unakuta watu kisa amelala njaa kwamba yeye ni maskini, kisa amekosa fedha ya kununua dawa ya kujitibu kwamba yeye ni maskini, sijui bado hajanunua gari, kiwanja, sijui hajajenga kwamba yeye ni maskini. Hapana, huo sio maskini, huo sio maskini kabisa. Yaani umaskini, nataka uelewe hapa, umaskini sio swala la kukosa fedha. Umaskini sio swala la uhitaji, kisa unahitaji vitu kisha huna useme kwamba ni umaskini. Huo sio umaskini. Umaskini sio ukosefu, kwamba vitu hauna ndio umaskini. Hapana. Sasa umaskini nini? Umaskini ni ukiri wako wewe mwenyewe kwamba wewe ni maskini, ndio umaskini wenyewe. Yaani umaskini ni ile hali ya kujiaminisha kwamba wewe ni maskini, wewe huwezi kufanikiwa. Hiyo ndio umaskini. Yaani ile hali ambayo tukikuuliza, je, wewe ni tajiri ni maskini, unasema wewe ni maskini hapo hapo. Yaani ile hali ambayo umejiaminisha vitu Kwamba jinsi umekosa vitu, ikiwemo ni nyumba, sijui ni kiwanja, ikiwemo ni gari, kwamba ndio umaskini. Sasa unaamua kuvijivaisha wewe mwenyewe kwamba ndio umaskini, na hiyo hiyo ndio umaskini. Yaani umaskini ni ule ukiri wako. Kumbuka, kwa kukiri mtu hupata wokovu. Vivyo hivyo mtu kukiri umaskini hupata umaskini mwenyewe. Yaani ile hali unayosema kwamba mimi ni maskini, huo hapo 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 ndio mwenyewe sasa unajimalizia kusema kwamba wewe ni maskini. Maana umaskini fikra, umaskini upo kwenye fikra, umaskini upo kwenye fikra na wala sio kwenye kukosa vitu. Umaskini upo kwenye kuangalia vitu, kwenye mtazamo wako. Huo ndio umaskini. Kumbuka, mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukajiona ndani mwako wewe ni maskini, wewe ni maskini. Maana umaskini, utajiri unaanzia ndani yako. Hasa ndani yako panapokutana vitu vya kimaskini, lazima utakuwa maskini. Huo ndio umaskini. Umaskini kukiri kwamba wewe ni maskini, huo ndio umaskini. Kumbuka, mara nyingi maneno huumba, hasa watu wengi hawajui, na hata kama wanajua lakini hawazingatii sana. Unamkuta mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye kila wakati analalamika mambo ni magumu, mambo ya umaskini maskini, bila kujua kwamba vile jinsi iko naongea ndivyo hivyo vile anavyoongea viko na mfuata. Ukiwa mtu ambaye unaanza asubuhi mpaka jioni unaongea mambo ya kimaskini maskini, unafikiria mambo hasi hasi, unayamini ndani mwako, basi ndio hivyo, matunda yenyewe itakuwa ya umaskini kabisa. Umaskini sio ukosefu wa hela, umaskini sio uhitaji wa chakula, umaskini sio kwamba una fedha ndio umaskini. Umaskini ni ukiri wako mwenyewe, vile unavyoamini, vile unavyoangalia kwamba kukosa vitu ndivyo umaskini, basi hivyo ndio umaskini. Ukitaka utoke hapo sehemu ulipo, ni kuanza kubadilisha fikra zako, kuanza kubadili fikra zako, mtazamo wako, ndipo unaweza kutoka hapo sehemu ulipo na kwenda sehemu nyingine. Lakini ukiwa mtu ambaye unaishi ukinena tu kwamba wewe ni maskini, ndio hivyo hivyo, na itakuja kubadilika hata siku moja. Maana utajiri unaanzia ndani yako, si nje yako. Mafanikio yanaanzia ndani yako, hayaanzii nje yako. Unakuwa kile unachokiongea, unachokiamini, unachokisema kila wakati, ndio unakuwacho. Kwa hiyo badili vile ulikuwa nafikiria kwamba vitu ambavyo ulikuwa unajua kama ni umaskini, kumbe sivyo. Umaskini ni ile unavyojiona kwamba wewe ni maskini. Kumbuka Biblia imesema uzima na mauti viko katika ulimi. Sasa wakati unapojinenia hayo mambo, na hapo hapo yanakufuata. Haijalishi unaongea mazuri au mabaya, yatakufuata. Kama mabaya yatakufuata, kama mazuri yatakufuata. Tatokana na mwenyewe vile unavyoviongea kila wakati. Niambie kwenye comment nini ambacho umekijifunza kwa wakati huu. Nami pia nitafurahi sana kusikia kile ambacho umekiandika, maana unatupa motisha, unatupa nguvu ya kusonga mbele. Usisahau kulike na unaweza kushare video hii kwa mtu mwingine ili aweze kubadili mtazamo wake kuhusiana na mambo ya utajiri na umaskini, apate kuelewa kwamba umaskini sio kukosa pesa, Umaskini sio uhitaji kwamba hana hiki ndio amekuwa maskini, sio ukosefu, bali umaskini ni vile gize mwenyewe anasema vitu, anaangalia, anaviamini na anavikiri yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Huo ndio umaskini. Kumbuka, ndoto yako inawezekana.